Mi naitwa Gakuyo, na hii mambo ya watu kutoka nje kuja kutusaidia kuongea, watusaidie. Unajua hata watu wakikosana kwa nyumba, watu wakikosana hata kwa familia, wanapatanishangwa na wale majirani. Kwa hivyo ni mzuri kama tumetofautiana, jirani aingilie ili tutatue hii matatizo. Wanafaa, kwa sababu tukipigana pia hiyo itawaguza, kwa sababu tumeingiana. Kuna watu wanakaa huko kwao wanafanya biashara kwao, na kuna watu ambao wako kwetu ambao wametoka kwao. Sasa watu wameingiliana sana. Hata sioni haja ya watu kutatua ni matatizo peke yao. Hata mambo ikiharibika, watu wakikosana, watu wanaitanga watu waije wakuja wapatanize. Tuliona mfano hiyo miaka ambayo ilipita, Kofi Annan alikuja watu wakiwa wamekufa wengi, na tukapatana tukaendelea. Kwa nini hii issue tusipatane? Kwa hivyo kama tulisuluhishwa na kupatanishwa na watu wa nje, hata hii kama ni watu wa nje wanahitajika kuja kupatanisha ni sawa.
Kwa majina naitwa James Namiti. Mi kwa maoni yangu yenye mi ningeona, wangeacha sisi wenyewe tusolve mambo yetu. Hata pia sisi Kenya tuko na wale wakubwa wenye wanaweza tusimamia na wanaweza solve shida zetu za hapa. Wakiitisha watu wengine kutoka nje, shida hakuna venye tunaweza saidiana. Kwa Kenya tumekomaa, hakuna mtoto Kenya. Watu wote wako Kenya wako sawa. Na president wetu wakisimama, tunaweza tengeneza Kenya yetu na tuende mbali.
Kwa majina naitwa Festus Kasiani. Tuseme kwa maoni yangu niseme kwa nchi kuna watu wenye wamesoma wengi sana, na hakuna haja kuenda kutafuta watu wengine na huko wapewe pesa, na huku kuna watu wenye wamesoma. Wenye wamesoma huku, afadhali tusolve maneno yetu. Hakuna ati tuite watu na huko nje ati juu juu wakuje wafanye nini, waangalie maneno yetu.
Majina ni Josephat Ndongo. Kulingana na maoni yangu, hii nchi ni nchi iko na democracy na lazima tu practice our own democracy without relying with other countries' democracy so that we can see how much forward we are. We must practice our own constitution, we must practice our own democracy. Mi nita rely na hapo.